Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kutoka Afrika Mashariki, wakimbizi, wakimbizi wa ndani na wenyeji wao waelezea walivyonufaika na uwepo wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, pia matumaini yao kwa mwaka ujao wa 2025.
Balipima kutusaidia kidogo kidogo ba MONUSCO na SHAR, tulipata ile kidogo kidogo ilipima kutusaidia na mpaka sasa njo ije tuko naye.
Karibu tuwe sote. Leo ni Jumanne ya tarehe 31 ya mwezi Disemba mwaka 2024, siku ya mwisho kabisa kwa mwaka huu. Jina langu ni Flora Nducha na kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani, na kukaribisha tuwe sote leo tukiwa tumekuandalia kipindi maalum cha kufunga mwaka. Lakini kabla ya kuendelea, kwanza fursa ni yake Arnold Kayanda. Anatuletea muhtasari wa habari zilizojili hii leo. Kwako Arnold Kayanda.
Asante Flora. Vurugu baada ya uchaguzi nchini Msumbiji zimewalazimisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao na wengine kukimbilia nchi jirani, limeeleza leo shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. UNHCR inaeleza kuwa serikali ya Malawi imeripoti kuwapokea watu 2,000 na katika nchi jirani ya Eswatini watu wengine 1,000 wamewasili. Ripoti iliyochapishwa leo na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja Mataifa imeweka wazi kuwa mtindo wa Israel wa mashambulizi mabaya karibu na dhidi ya hospitali katika Gaza yamesukuma mfumo wa afya kwenye ukingo wa kuelekea kuporomoka kabisa. Na mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO Dr. Tedros Ghebreyesus kupitia ujumbe wa mwisho wa mwaka amesisitiza kwamba amani ni na daima itakuwa dawa bora kwa afya na ustawi wa watu wote kila mahali.
Peace
Pia ametaja baadhi ya mafanikio ya mwaka unaoisha kuwa ni pamoja na kwamba sasa nchi 17 za Afrika zinatumia chanjo mpya ya malaria.
Malaria vaccine.
Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muhtasari wa habari.
Toka NewYork, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
Unaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa zinakujia kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, makala, habari kwa picha na mengineyo. Jina langu ni Flora Nducha. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Na kama nilivyokudokeza basi hapo awali, leo tunakuletea kipindi maalum ambapo wakimbizi, wakimbizi wa ndani na wenyeji wao wanaelezea namna walivyonufaika na misaada ya Umoja wa Mataifa na mashirika yake, lakini pia wanaeleza matumaini yao kwa mwaka ujao wa 2025. Kabla ya kuendelea na kuelekea Kenya na Uganda, tuanzie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Huko tunawasikiliza wanawake hawa wawili, ni wanufaika ufadhili wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo, MONUSCO. Wanatoa shukrani zao kwa Umoja wa Mataifa.
Jina langu iko Mama Charlotte Lusenge, niko chef de branche ya ba mama ya legime.
Katika mwaka wa 2024 Umoja wa Mataifa ulikusaidia namna gani?
Soko wakati lilungula, bitu yetu lilungula, tuliteseka, me kupitia kuwezo ya Mungu balipima kutusaidia kidogo kidogo ba MONUSCO na SHAR, tulipata ile kidogo kidogo ilipima kutusaidia na mpaka sasa njo ije tuko naye leo tuko natumikisha. Bo balitusaidiaka na $20 ile kidogo kidogo iko napima kutusaidia, lakini haitaweza masomo ya batoto.
Katika mwaka huu ujayo, unatamani Umoja wa Mataifa ukusaidiaje tena?
Msaada ya pesa tu njo yenye iko masiku hizi juu nipime kuweza kutumikisha nipate na kaamani kidogo nikomeleshe batoto.
Kwako binafsi, ukipata neema kukutana na kiongozi wa Umoja wa Mataifa, utamwambia nini?
Ndamwambia tunaomba amani, na ndani ya amani Tunaomba na ile msaada kidogo itusaidie tuishi buzuri bila vita. Vita iko na acha tunakosa amani.
Kwa majina naitwa Okeo Elema Claudine Mama Jose, niko mfanyabiashara ndani ya soko ya Mayangose.
Umoja wa Mataifa ulikusaidiaje kwa mwaka huu?
Soko ililungulaka ilikuwaka mu janvier, tukapotezaka biashara yetu yote, pesa zikalungulia ndani ya soko, bitu ya mingi sana tulipoteza ndani ya soko yetu ya Mayangose. Tulipataka msaada kidogo ku MONUSCO, balituitaka ku biro ya JAR, tukaenda bakatusaidia na nusu kidogo kidogo ya pesa juu tulikuwa na tumeshapoteza vitu yote. Ile nusu kidogo yangu ya pesa nilipataka tilo ningali napata ako difra difra ya masashe niko na uzishi.
Kwa mwaka ujayo unaomba nini tena kwa Umoja wa Mataifa?
Naomba Umoja wa Mataifa gisi balipataka juhudi ya kutusaidia na ile kidogo, Mungu tena abaguse juu ile kidogo yenye niko nayo siweze weza kusomesha batoto masomo kwa hii sashe peke yake. Hivi vitu vingine viko hapa mimi nabebaka ni vya madeni. Mimi nenda katwala deni kisha nikishauzisha mimi naenda lipa ile pesa. Kama kungikuwa gisi bangitusaidia na msaada ingine kidogo batu renforcer juu sashe siwezi weza somesha batoto.
Ukipata fursa kukutana na kiongozi wa baraza la Umoja wa Mataifa utamwambia nini?
Nikikutanana na secretaire general ndampatia ombi watusaidie kama vile Umoja wa Mataifa watusaidie kumaliza mzozo ndani ya Nord Kivu juu tunateseka sana shie bakaaji ya Beni. Kila siku kila siku milio ya masasi huku na huku, hata tunaenda ndani ya soko tunaikala hivi, kuna kwa wakati ingine tunakimbia tunapoteza yote yenyewe tuko nayo, na juma na tunesha bakia ba maskini. Mimi nikiona secretaire nitamwambia tu baba unisaidie tena gisu ulinisaidiaka mbele, nione kama na mie batoto kesho bataweza kuwa nabo ndani ya bunge.
Sasa Kenya, na kwanza ni Lea Lokala. Huyu ni waziri wa utalii na tabia nchi katika kaunti ya Turkana.
Sisi ni kaunti ya kipekee ambayo inahusisha mpaka na wakimbizi. Kwa hivyo wakati wale watu wa UNHCR, washikadau wa UNHCR pamoja na Turkana County mara nyingi huketi kwa pamoja ili kuangalia ni wakati huu tumefika wapi, tunafaa kuongeza nini, tunafaa kutengeneza mambo yaendaje kuenda mbele. Kwa hivyo wakati tunazungumzia maneno ya kupeleka maendeleo ya aina yoyote, tunahusisha wale ambao wako katika refugees na wale wako katika host community.
Anayefuata kutoka huko kutoa maoni yake ni Kamaisi Kennedy. Huyu ni mkazi wa Kalokoli, kaunti ya Turkana.
Tumeisonga sana, sio cool room peke yake, mpaka nyumba yenyewe yenye tuko nayo kwa sasa ni World Food. Hii compound ikiwa hivi ni World Food. Hakuna bei mwingine kubwa saizi kama sio hii. That's why tunasema World Food wasichoke kutusaidia.
Na mwingine ni Nosizi Dube. Huyu ni mwanaharakati wa jamii ya Washona na ni mkazi wa jiji la Nairobi.
Kwa UNHCR jambo muhimu wamefanya ni kuweza kufanya kazi na wale ambao hawaonekani, wapo lakini hawaonekani wala hawatambuliki. Ni jambo muhimu sana. Mi naweza waeleza kwamba wazidi kuendelea na hiyo shughuli ya kutetea wale ambao hawana uraia, na wakiungamana na mashirika mbalimbali na serikali waweze kusaidia wale mamilioni ya watu ambao hawana uraia.
Mwisho kutoka nchini Kenya ni Jackson Ngaidure. Huyu ni mkazi wa Mosul katika eneo la Laikipia.
FAO wametusaidia sana wakati tulikuwa tunafanya maneno ya transition. FAO walikuwa wale ambao wametusupport maneno ya sheria, walikuwa wanatuletea mawakili wakatusaidia kutuelimisha na pia hiyo process yote tulifanya, tulitembea nao, na saizi as we speak wako na project ambayo wanafanya na sisi, development of land use plan. Nayo wanataka kufanya na sisi, wanataka kusaidia ili kama community tukuwe na hiyo land use plan. So FAO tumeona impact yao, tumeona pia miradi wametufanyia. Tangu kitambo sisi tulikuwa tunajua tu FAO na tumeiona na wameishi kuwa pamoja na sisi.
Na sasa tunahitimisha jarida letu hili maalum nchini Uganda, katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali, ambako mwandishi wetu John Kibego anazungumza na kijana mkimbizi kutoka DRC Congo ambaye anaelezea mafanikio yake binafsi katika mwaka huu kutokana na uhuru walionao wakimbizi nchini Uganda, lakini vile vile msaada kutoka mashirika ya Umoja wa Mataifa na wadau wao.
Kwa majina bananiita Bahati Yohane. Mwaka huu nashukuru Mwenyezi Mungu na NGO tofauti kwa sababu nimefanikiwa kabisa mnjia tofauti. Na nafanya boda, nasafirisha wananchi, wanapatia mi pesa kabisa ya kusaidia mahitaji yangu.
Yeah. Pesa hizo zimekusaidia kufanya nini katika mwaka huu ambacho nasema hiki nimekibahatika, nimekipata kwa nguvu zangu, kwa amani niliyopata kutoka nchini Uganda nikiwa mkimbizi?
Wakati nilianza safirisha watu, nilianza tembeza pikipiki ya watu, lakini kwa sasa nimefanikiwa, pesa ambayo nimetoa huko nimenunua yangu bibi binafsi.
Sasa una pikipiki yako.
Ndio, hakuna mtu ambaye ananidai, nipate kidogo nipate mingi, iko yangu, hakuna mtu ambaye ananidai.
Okay. Kuna kingine ambacho amefanikiwa pia katika mwaka huu?
Na moja ambayo nakumbuka iko leseni ya kuendesha gari. Najua siku kidogo mambo ya kutembeza pikipiki nitawacha, nitaingia kwa mambo ya gari. Kwa tofauti, ndio.
Unataka kuwa dereva. Unalenga kuendesha magari yapi? Ya Umoja Mataifa gani huko kambini ama wapi?
Nahitaji kabisa kama Mungu atanisaidia, anijalie neema nitembeze hii gari za Umoja wa Mataifa.
Oh.
Ndio.
Kwa nini unapenda kuendesha magari ya Umoja Mataifa?
Nafikiri wanaweza gawa pesa mingi kuliko hawa watu wa kawaida.
Sawa, turudi kwa shirika la Umoja Mataifa mwaka huu limekusaidia namna gani wewe? Mashirika ya Umoja Mataifa kama vile shirika la mpango wa chakula duniani WFP, shirika la UNICEF, shirika la UNHCR, umepata msaada gani kutoka kwa mwaka huu?
WFP imenisaidia kwa mambo ya chakula, wanipatia pesa na vinginevyo. Ndio.
Wanapatia pesa ngapi?
Kichwa moja wanipatia 12,000 ya Uganda kwa mwezi. Ya
Umoja wa Mataifa ufanye nini mwaka ujao kuhakikisha kwamba maisha ya mkimbizi yameboreshwa zaidi?
pesa hiyo waongeze kidogo, kwa sababu tuna mahitaji tofauti, majukumu ni mingi kabisa. Wakatusaidia, wanaongeza kwa hiyo pesa, itakuwa vema zaidi.
Zamani ilikuwaje?
Kadiri mambo yanaendelea, mahitaji inakuwa mingi, unaenda ona hela kabisa inakuwa kidogo, haitoshi. Wakimbizi tulikuwa ni wachache, lakini kwa sasa wakimbizi ni wengi. Mambo ya kulima kabisa hatuna nafasi ya kulima. Hivi tunaishi kwa hiyo pesa.
Nini zaidi ambacho unafikiri Umoja wa Mataifa anaweza kufanya?
Waone kama watasimamisha vita nyumbani kwetu, kwa sababu tunahitaji kurudi kwetu kama itawezekana.
Naam, shukrani sana John Kibego kwa mahojiano hayo kutoka Uganda. Lakini vile vile shukrani zimwendee George Musubao kwa kunufaisha kwa makala kutoka DRC, na asante sana Thelma Mwadzaya kutoka kule Nairobi, Kenya. Basi nami nafikia tamati hii leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa kipindi cha redio, basi kitakujia Ijumaa ya Januari 3. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari hizi na video nyingine mbalimbali kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa X ni HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kwa niaba ya wenzangu wote kutoka hapa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, mimi ni Flora Nducha nasema asante sana kwa kuwa nasi kwa mwaka mzima wa 2024, na nakutakia kila laheri, uone mwaka mpya wa 2025 na uwe mwaka wenye heri, mafanikio na baraka kwetu sote. Kwa heri kutoka hapa Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani. Heri ya mwaka mpya.